Wamekuwa wakisema hii ni Tanzania imeshakuwa ya ovyo, ukitekwa leo, ukipotea wanakuongea siku mbili tatu, halafu wananyamaza. Hatutanyamaza. Tunaweza kupumzika kidogo, lakini hatutanyamaza. Tutaendelea kumdai Amani Manengelo, tutaendelea kumdai Soka, tutaendelea kuwadai Dionisi na wenzao wote waliopotea. Na hii rekodi itabaki. Na bahati nzuri tuko kwenye dunia ambayo yenyewe tu inajitengenezea historia yake. Yenyewe tu inatunza historia yake. Yaani leo mimi katibu wa kanda sihitaji hata kudokumenti chochote kuhusu haya mambo yanayotokea. Teknolojia iko upande wetu. Niwaombe viongozi ambao wako madarakani, haya mambo yanabadilika muda wowote. U-turn ni siku moja tu. Wasije wakawa kwenye comfort zone wakasema tuna majeshi, tuna polisi, tutawakamata. Fine, watukamate. Lakini haya mambo ni siku moja inapiga U-turn, na kuna watu wengine unawatazama. Bashungwa ni kijana. Ni kijana. Bashungwa ana miaka 30 ya kufanya siasa mbele. Ana miaka 30, 20 ya kuwa bold kabisa kwenye siasa. Angekuwa labda miaka 70 kusema Mungu atamuita hivi karibuni kwa mujibu wa kanuni ya miaka ya kuishi ya Mungu. Lakini ana miaka 40 plus. Ninaamini Bashungwa atashuhudia anguko la CCM. Mimi naamini hivyo. Haitachukua muda mrefu. Bashungwa atashuhudia anguko la maovu haya yanayoendelea leo. Bashungwa hajawahi kutoa kauli yoyote kama waziri wa mambo ya ndani juu ya mauaji na upotevu na utekwaji wa watu wetu. Hajawahi. Jana ametoa kakauli ka kusema eti waliofoji waraka wa teki wasakwe. Yaani wewe, mambo makubwa nchini yametokea ya watu kufa, kuuawa, Mdude amekufa, Mdude hatujui kama yuko hai ama ameshakufa, hatujui. Hajatoa kauli yoyote. Anakuja kuona eti kawaraka, anasema waliowasambaza huu waraka wachukuliwe hatua. Brother Bashungwa, age haikusupport unachokifanya. Umri wako hauendani na unachokifanya. I kindly advise you, revise, rudi reverse kidogo. Haya mambo ya uonevu na uuaji under your leadership, sidhani kama utayakwepa. You will be answerable. Na mimi naamini time will come, sio mbali hata. Anguko la CCM, anguko la serikali dhalimu haliko mbali hata, liko karibu tu. It's a matter of time. Na wengi wenu hapa mtashuhudia. Kama sio wote, wengi wenu mtashuhudia. Anguko linakuja around the corner. Kwa mimi nimuombe Bashungwa, haya ambayo yanatokea aone dhamana ya kusema ukweli. By the way, kipi bora? Ulinde maslahi ya mshahara wako na magari unayopewa na ulinzi, au ukae pembeni kwa kuacha kushiriki madhambi hayo? Yaani tumekuwa watumwa wa mali kuliko kuwa watumwa wa utu. Kwa sababu ukiwauliza hawa watu kwa nini hawasemi, ni kwa sababu wanalinda vibarua vyao. Sasa kama nchi imefikia hatua wahalifu wamekuwa na nguvu ya kwamba wakifanya jambo lolote ovu hakuna wa kuwabaini, basi hatuna serikali. Yaani kama mtu anauawa, anachinjwa, anapigwa, anapotezwa, hakuna anayekamatwa hata mmoja, na serikali haihusiki, maana hatuna serikali. Serikali kama ipo itawabaini hawa watu, na serikali kama haihusiki lazima itawabaini. Mnafahamu msemo wa siku zote, serikali ina mkono mrefu. Kwa nini serikali kwenye hili ina mkono mfupi? Kwenye nini serikali kwenye matukio haya ya kukamata wanaoua, wanaoteka ina mkono mfupi? Kwa nini inataka kumtafuta aliyesambaza waraka wa teki, mkono wake unakuwa mrefu, ila kwenye mauaji na mashambulio ya viongozi kama Fadha Kitima na Tundu Lissu kushambuliwa, kupigwa kwa risasi nyingi, mnafahamu. Kwa nini mkono wake ni mfupi? Kumbe serikali ina mkono mrefu kwenye mambo ambayo inayataka na ina mkono mfupi kwenye mambo ambayo hayataki. Soka na wenzake Tutaendelea kuwadai. Tutaendelea kuwadai kwa sababu hatujui wana hali gani. Akina Ali Kibao tutaendelea kuwasema na kuelezea habari zao. Sasa nimalize kwa kuwauliza, haya matukio yanayojiri nchini kwetu yana maana gani? Tukio la kushambuliwa viongozi wetu wa chama mahakamani hadharani, na baadaye jeshi la polisi linasema sisi hatukukamata, tulikamata wawili tu, tulimkamata Heche na Mnyika tu, na nyie mliona. Yaani Tanzania ni nchi ya majuha fulani, tukiambia neno lolote yataamini. Mlilo anasema vile. Kila mtu ameona mchana kweupe, next eyes, umeona. Tukio la akina Soka na wenzake na akina Amani kupotea mpaka leo yana maana gani? Matukio ya akina Ali Kibao kuuawa mchana kweupe yana maana gani? Tukio la Mdude la hivi karibuni lina maana gani? Niwarejeshe kwenye habari ya Farao kwenye Biblia. Farao kadri alivyokuwa anataka kuendeleza utumwa kwenye nchi yake, kumiliki wale watumwa, alitengeneza mazingira fulani fulani hivi ili utumwa uendelee kwenye nchi yake, favorable condition. Ndio maana juzi watumishi wameshangilia pamoja kwamba ilikuwa ni uongo kwamba eti wameongezewa asilimia 35 kuelekea uchaguzi. Ni uongo tu, wala sio 35. Walioongezewa ni wale wenye kima cha chini. Wale wenye mishahara ambayo ni mikubwa mikubwa kidogo hawajaongezewa, yani ni kidogo, hata ifiki hata shilingi 50 au 30. Watakuja kukutana na akaunti zao, watakuja kulia. So haya yanatokea kwa sababu tunakokwenda ni karibu. Tunakokwenda ni wapi? Ni karibu. Kuna msemo wa kizungu unasemaje? Unasema hivi, when it is dark, when it is dark enough you can see the stars. Yaani giza likiwa nene sana ndio unaweza ukaona nini? Nyota. Hauwezi ukaona nyota kama giza sio nene. Nataka niwaambie, katikati ya giza hili ndio tunakwenda kuona nyota. Na nyota zikionekana ujue kunaenda kupambazuka. Freedom is around the corner. Tunakwenda kushinda. Ombi moja tu, tuunganishe nguvu Watanzania wote bila kujali vyama vyetu. Hivi vyama vinapita tu, hivi vyama vinapita. So far, wewe unajuaje kwamba mtoto wako atakuwa Chadema au CCM miaka 10 ijayo? The fact tunayo ni kwamba atakuwa ni Mtanzania. Yaani fact ambayo tunayo mpaka leo ni kwamba mtoto wangu mimi atakuwa ni Mtanzania. Niliyemzaa ni Mtanzania na nitakayemzaa ni Mtanzania. Kwa naomba Watanzania tuungane pamoja. Mwenzako akinyang'anywa haki yake ya kuishi, ujue zamu yako inafuata. Mwenzako akinyanyaswa, akiteswa, ujue haki yako zamu yako inafuatwa. Kwa niwaombe sana Watanzania, tuungane pamoja kwenye haya mambo, kwenye haya matukio, kukemea uonevu, unyanyasaji, ukandamizaji, maonevu, bila kujali huyu ni wa Chadema au wa CCM, ili mradi ameonewa lazima tupige kelele. Juzi mneki mmoja amepotea hapa mkoa wa Mara, mpaka leo hayupo. Sasa kwa sababu ishakuwa utamaduni, watu wanapotezwa, nobody is talking about, no, kimya kimya tu yanakwenda hivyo mambo. Kwa hiyo the country is sick. Nchi inaumwa. Nchi inaumwa. Na kama nchi inaumwa, lazima tuungane pamoja kuitibu. Wasiachiwe Chadema, wasiachiwe ACT, CUF, wanasiasa, wasiachiwe viongozi wa dini, wa dhehebu fulani, wote tuzungumze lugha moja ya kuliponya taifa letu. Na nyinyi waandishi wa habari, mna nafasi nzuri sana ya kuandika kulikomboa taifa letu. Sisi Chadema tunaamini media ni house inayojitegemea kabisa kwenye dunia. Yaani kama muhimili mwingine.
Mna haki, mna wajibu wa kulisaidia taifa letu. Andikeni story za ukweli na muhoji mambo yanapotokea, mwapigie simu, bwana, hili limekuwaje, hili mbona liko hivi, muulize maswali. Najua mna machangamoto zenu, maslahi na nini, lakini kila mtu lazima aonje dawa ya kulinusuru taifa letu.